Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Sam TV kwenye matukio ya hivi punde. Imeweza kubainika kile ambacho Raila Odinga atakifanya siku ya Jumapili asubuhi na mapema kabla ya kuweza kuelekea upande wa Jacaranda Grounds ambapo anatazamiwa kuja kuwahutubia wafuasi wake wa Azimio la Umoja wa Kenya. Raila Odinga anatazamiwa kuelekea kanisani asubuhi na mapema, jinsi ambavyo habari hizo zimeweza kutolewa naye Babu Owino, kabla ya kuweza kufululiza moja kwa moja kuelekea upande wa Jacaranda Grounds kuweza kuwahutubia wafuasi wake. Raila Odinga anatazamiwa kuandaa rali yake ya pili mwaka huu mwaka 2023 ya kuweza kushinikiza Rais William Samoei Ruto kuweza kutekeleza kazi yake ipasavyo. Hapo siku ya Jumatatu, kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuandaa rali yake ya kwanza mwaka huu mwaka 2023, aliweza kuomba wafuasi wake wa Azimio la Umoja wa Kenya kutomtambua Rais William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba hakuweza kushinda kwa njia ya halali. Rais William Samoei Ruto mnamo tarehe 29 siku ya Jumapili hapo kesho atakuwa upande wa Narok County, upande wa Ntimama Stadium kwenye hafla ya Thanksgiving, huku Odinga akiwa upande wa Jacaranda Grounds kwenye hafla yake ya Azimio la Umoja wa Kenya baada ya kuweza kutoka kanisani. Nikiweza kumnukuu Bwana Babu Owino ambaye alikuwa ametembelea eneo la Jacaranda kuweza kuangalia jinsi ambavyo maandalizi yameweza ama mahala ambapo maandalizi ya Jacaranda yameweza kufika, aliweza kusema hivi: kesho tutakuwa na kanisa hapo kwa Manyuru, tutaenda kanisa kwanza hapo kwa Manyuru before tukuje hapa kwa kiwanja. Tutatoka kanisa ndio tukuje hapa direct. Babu Owino aliweza kuhoji. Je, unatazamia lipi kutoka kwake Raila Odinga kipindi ambapo atakuwa amekongamana na wafuasi wa Azimio la Umoja wa Kenya upande wa Jacaranda na kuweza kuwahutubia wafuasi wa Azimio la Umoja? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni, na tafadhali kile ambacho nakuomba usikose kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Ezra Osiemo, Sauti ya Taifa.